Nategemea asubuhi kutakuwa na zoezi la kunyanyua yale mabehewa. Kwa hiyo tutaconfirm kwamba hatuna masalia asubuhi wakati kweupe. Lakini so far kwa kweli kwa uwezo tuliokuwa nao na wataalamu wa RPC wa zimamoto, tumepata vifo hivyo vitatu. Alafu na majeruhi ndio hao ambao unatupa hizo taarifa. Lakini abiria walio wengi, treni ilikuwa na abiria 720. Kwa hiyo ni wengi sana. Nitumie fursa hii kuvishukuru vyombo vya usafiri wadau, wametusaidia sana wa mkoa wa Dodoma. Lile eneo ambalo treni imepinduka bila SGR ilikuwa sio rahisi kufika. Sasa kwa sababu wanatengeneza zile reli along that line, kwa kuna barabara ya kuingia ile sehemu. Ndio tumeingia kirahisi, mabasi yamefika pale, yamechukua watu wote mara kwa moja. Kule mvua imenyesha sana. Kwa hiyo inaonekana kwamba baada ya mvua kunyesha na lile eneo ni tambarare, zile reli huwa inanyanyuliwa. Kwa hiyo inaonekana imeenda kaosha ule msingi wote, kwa reli kabaki peke yake. Kwa tuna wasiwasi ile reli ilizidiwa ndio maana kaanguka. Kwa nadhani ndio haya machache. Niwaombe tu tuendelee kuwahudumia hao waliobaki. Wanaotibiwa tuwahudumie vizuri, na nadhani zile maiti zimebaki mochwari kule Bahi. Kubwa ni hilo, hatuna namna lingine la kusema. Nawapa pole wale wote, najua wengine wapo wanatusikiliza hapa. La muhimu ni kwamba serikali imechukua hatua mara moja. Wataalamu mpaka tunavyoongea saa hizi wapo kazini, mnawaona wanahudumia, na tuna hospitali nyingi za kutosha, lakini General tu imeweza ku handle kesi nzima bila matatizo yoyote.